This is NTV.
Ninyuone mwana kiroro manyambo ewakinetane.
Wawili kwa wawili. Jamani mtazamaji, nchini Kenya kwa kila nyumba 18 moja inaongozwa na mtu aliyetalakiwa, yaani mtalaka, awe mke au mume.
Na idadi hii ya nyumba zinaongozwa na watu waliopeana talaka mwaka huu ikipanda kwa asilimia 16 katika kipindi cha mwongo mmoja.
Mtazamaji, idadi hii huenda ikawa inapanda zaidi kwa mujibu wa takwimu za kituo maalum cha data cha kitaifa, yani KNBS.
Na huenda idadi hii ikawa juu zaidi haswa katika mataifa ya ng'ambo ambapo uhuru wa kufanya mambo kwa wake na wanaume ni kiwango kisichofikiriki.
Na ndio maana hii leo mtazamaji, kwa maana hicho kiwango hakifikiriki, hii leo twakuuliza na hata si wenyewe twajiuliza, je, mambo haya yatakuwa namna gani? Twauliza ni kipi kilacho ndoa za sasa? Mtazamaji, zungumza nasi kwenye mitandao @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya, alama ya reli ikiwa ni Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato.
Pacha wangu unahitaji kengele leo.
Kimemramba leo.
Swali twauliza nini pacha wangu?
Jamani, katika mitandao ya kijamii mtazamaji, tunauliza ni kipi ambacho kinakula ndoa ama ni kipi kilacho ndoa za sasa?
Kwani aliyekwambia ndoa zaliwa ni nani, Frida?
Ni kwa sababu kila ukienda katika mitandao siku hizi, pacha wangu, watu leo wameoana wanaingia na nyimbo za wawili kwa wawili ye. Lakini baada ya miezi, baada ya miaka inakuwa niko single na enjoy.
Na enjoy. Na ndio maana mtazamaji, hatuko peke yetu. Hebu tuwafahamu wageni wetu. Wageni wetu tuko na Daniel Mgogo. Amepita misitu na nyika, mibonde na mabonde na milima hadi kufika hapa Nairobi. Ni mchungaji huyu kutoka Tanzania, maarufu zaidi kwa kupeana vipasho mitandaoni.
Haswa katika mtandao wa TikTok. Ukiingia pale jamani, utasikia mbwembwe zake.
Naam.
Anawaingilia wanawake na kwa waume. Vile vile pia mtazamaji wetu, tuko naye mgeni wetu mashuhuri ambaye amefika studioni kwa mara ya kwanza. Huyu anajulikana kama Cynthia Okongo. Natumai leo nimeisema vizuri. Ni mtalaka wa watoto wawili, alikuwa kwenye ndoa kwa muda wa miaka 8. Alafu ako na umri wa miaka 30.
Na aliolewa akiwa na umri wa miaka 2, lakini zaidi
Miwili, miwili.
Si utajiumauma.
aliolewa akiwa na umri wa miaka 22. Kunradi mtazamaji, tuko pia na Kadzo Ndundi ambaye ni mshauri wetu wa ndoa. Huyu ni kungwi. Ukitaka kuolewa jameni, usiingie kwenye ndoa bila kukutana na Bi Kadzo.
Oe, ngowelo na vandani.
Asanteni sana jameni, wageni wetu karibuni sana. Tuwape kengele wageni.
Tushakaribia wageni, karibu.
Hii kengele ni ya miaka 8 katika ndoa, na hii kengele ni ya kazi kuntu ambayo unaifanya mchungaji Mgogo pale mitandaoni.
Amen.
Karibuni sana. Na moja kwa moja Bikazo, na kuona Bikazo wewe yako ni zaidi ya
Mimi sina kengele.
Kazi asema mbona humpatii kengele nyanya?
kengele. Na mpa basi Bikazo, kengele ndio hii.
Najua mitandao mshaanza tayari.
Asanteni sana. Na moja kwa moja nafikiria kwanza kabisa tupate kisa cha Bi Cynthia.
Naam.
Atueleze labda kaolewa mwaka gani, mkaishi vipi na mmeo, ikawaje kawaje? Maanake nimefanya uchunguzi wangu na nafahamu talaka yako iliisha juzi ama ni jana.
Jana.
Kuanzia jana ndio uko huru, ukapatiwa talaka yako mkononi.
Eh. Eh.
Ni kipi kilifanya mkosane mwanzo? Tupe historia kidogo alafu tueleze hayo.
Aya, kwa majina naitwa Cynthia. Nimeoleka miaka 8 and ndoa is the most beautiful thing, I would say. Yeah. And kwa talaka nilipewa sababu natumaini sikukuwa tayari kukuwa bibi. Mi mwenyewe niliingia kwa ndoa bila kujua uzito wa ndoa. Yes. Yeah.
Bila kujua uzito wa ndoa. Nafikiri tutakuja hapo tuambie hizo sababu eh?
Pachangu, uko sawa? Uko sawa?
Kwa nini?
Niko sawa.
Yaani ni kama ameshtuka, shindwa ehe.
Nimeshtuka lakini nataka kujua zaidi.
Ndio manake anataka kujua zaidi.
Nataka kujua zaidi.
Naam.
Unaposema kosi.
Kwani mlipatana patana vipi? Ukimpata alikuwa na umri gani? Alikuwa mtu aina gani mpaka baadaye ukaja kugundua hukuwa tayari?
Mhm.
Ulijionaje huko tayari?
Nikimpata alikuwa na miaka 21. Tukapatana, nikampenda, nikijua upendo is what holds a marriage. But that is a drop in the ocean.
Kuna mengi huko unayajua.
Kuna mengi sikuwa nayajua.
Ukaja kujua nini baadaye ndo ukasema aya, jongoo na mti wake, ndoa siitaki tena?
Nitasema kutokuwa tayari kuwa bibi ya mtu, sikuwa najua uzito wa ndoa, nishakwambia. And I would blame myself for everything because sababu nilijua kama mimi ni mke na yeye ni mume ako tayari kunioa, lakini mimi kama bibi siko tayari kuoleka, that it cannot work.
Mm. Lakini unajua Cynthia, labda watu watajiuliza, haukushikiwa bunduki ukaambiwa kwamba mama lazima uolewe leo. Ulikutana naye akakutongoza, mkapendana, akakuuliza je, tunaweza oana? Itakuwaje sasa unasema kwamba ni kama yani inakaa ni kama ulishikiwa bunduki na mtu, sijui kama pacha yangu inaeleweka.
Na kupata.
Ehe.
Kwa hivyo ulishurutishwa na nini kwamba uolewe huo wakati?
Ulishurutishwa na nini ndio uolewe?
Nilijua mapenzi itatosha ndoa.
Aha,
Ah.
Mapenzi tu.
ulishurutishwa na mapenzi.
Exactly.
Ulizenguliwa kwa ufupi.
Mapenzi, nitakupea hii, nitakufanyia hii, nitakupea watoto, nitakupea maisha mzuri.
Mhm. Mhm.
Alikuwa aha.
Nikafikiria hiyo inatosha kukua kwa ndoa.
Naam.
Yeah.
Je, alikuwa mbwana wa umri wako? Alikuwa amekuzidi umri? Alikuwa anacheza nafasi gani kule?
Alikuwa amenizidi umri na miaka kama 10. Yeah.
Mhm.
Naam.
Na ni mambo gani ambayo ulikutana nao katika ndoa sasa ndio ukajua da, kumbe ndoa iko na uzito wake?
Si kikombe changu hichi.
Eh,
Sinywi.
Naweza sema in-laws namba 1.
Naam.
2, communication, kushauriana, kuongeleshana.
Mhm. Naam.
3, nitasema kutoelewana.
Mhm.
It's a big thing.
Aha.
Kutoelewana.
Na labda miaka, utofauti wa miaka.
Miaka pia is a very big factor.
Mhm. Mhm.
But the biggest factor is nyinyi wawili.
Mm.
Hamkukua kwa ukurasa moja.
Mmoja. Aha.
Yeah.
Mm.
Je, ulikuwa mume wa pekee, mke wa pekee ama alikuwa na wake wengine labda mume wako?
Alikuwa shaoa kabla yangu, kabla.
Kwa hivyo uliolewa kama mke wa pili?
Yeah. Mke alikuwa ashapeana talaka mara ya kwanza. So mimi nilikuwa nakuja kama mke wa pili, but mke wa kwanza tena cause alikuwa yuanza upya, na nikampea hiyo chanzo
Oh. Alikuwa yuanza upya. Aha.
Mm.
nikijua atarekebisha yale alikuwa maybe what didn't work for them would work for me.
Mm.
Aha.
Mhm.
Nafikiria kufikia hapo pacha wangu tutakuja tuzame zaidi tuangalie kulikoni, lakini kwanza kabisa pia tumkaribishe mchungaji, watu wasikie sauti ya kengele ya pili, watu wasikie pia sauti ya Tanzania.
Naam. Na kengele jamani, kutoka Tanzania.
Mchungaji, ujambo?
La, mimi mzima kabisa.
Aha.
Namshukuru Mungu kwamba niko hapa Kenya,
Karibu.
Naam.
Mm.
na unajua nina marafiki wengi sana hapa Kenya ambao wananifuatilia mtandaoni, akiwemo na
Tena.
Bikazo.
dada yangu hapa ambaye amekuwa akifuatilia
Mm. Mm. Kazi leo umechangamka.
Ehe.
Sauti sina lakini leo.
nani mbalimbali ambazo huwa naziweka mle mafundisho.
Naam.
Mhm.
Kwa hiyo watu wengi sana ambao wanafuatilia, asilimia kubwa ni watu kutoka Kenya.
Aha.
Hata juzi nimeulizwa kwa nini unafanya mikutano mingi Kenya.
Mm.
Nikasema Kenya kuna watu wengi wanaonielewa, wanaoelewa mafundisho yangu. Mbali kama nazunguka nchi mbalimbali hapa duniani, lakini Kenya ninafanya mikutano mingi sana. Kwa hiyo nafurahi kwamba kwa lugha nyingine naweza kusema mimi sasa nimekuwa Mkenya Mtanzania.
Aha. Kweli kabisa.
Kweli.
Mm.
Karibu sana Tanzania. Mwatuzidia nini mchungaji?
Nafikiri tumewazidi mahindi
Ehe.
Mm.
kwa sababu sisi unga uko chini kidogo.
Mnavuna na je ushuru?
Ushuru ni kama kawaida
Na
Ehe.
kwa sababu nchi haiwezi kwenda bila ushuru.
mahaba.
Kwa hiyo tunatoa, mambo yanaendelea,
Eh, eh,
Ehe.
tuko na mama
eh.
Mm.
kwa hiyo salama suruhu, kwa hiyo mambo
Yako salama.
Yako sawa.
yako salama kabisa.
Eh.
Mchungaji, kuna kitu umesema kwamba Wakenya ni kama ndo wanakuelewa zaidi, yale mafunzo ambayo unatoa wanakuelewa. Ni kwa sababu sisi mambo ya mahaba kidogo yametushinda, ndio maana tunataka kuja kwa mchungaji tupate dawa, ama Watanzania wako
Twaja kwako kupata mafunzo.
Hapana, hili ni janga la dunia.
sawa? Eh.
Ehe.
Habari za kuachana, kutarakiana sio kama zipo Kenya tu.
Mm.
Eh.
Juzi nimetoka Marekani huko, nilikutana na kesi nyingi za watu ambao wamedivorce.
Eh.
Mm.
Kwa hiyo ni ugonjwa wa dunia. Nitaeleza kwa nini haya mambo yanatokea.
Ni mtandavu.
Aha.
Nitaeleza mambo matatu yanayosababisha hivi vitu vikatokea.
Kabla kueleza mambo matatu, kisa chake Cynthia umemsikiliza vizuri japo kiduchu kiduchu.
Ndio. Nimemsikiliza. Kiko ndani ya hayo matatu.
Tathmini yako kwa kisa chake ni ipi?
Tathmini ni kwamba kama alivyosema yeye mwenyewe, kama nilivyosema kwamba kuna mambo makubwa matatu ambayo yanafanya watu wengi waingie kwenye kisa kama alichoingia hiki. Unajua, nilikuwa naongea na watu asubuhi, mwanadamu ni mtu wa matarajio makubwa siku zote. Yaani ukimuona mtu yuko mahali ujue ana matarajio makubwa. Hata hawa wakina mama mboga, ukipima brain zao wana supermarket. Yaani ile eneo sio nani yake, sio lao.
Si eneo lao.
Ukiona mtu anaendesha kagari kadogo lakini kichwani ako na Prado.
Ako na Prado.
Unaona? Kwa hiyo hivi hapo hata rafiki yangu hapa, si unamwona yuko hapa.
Naam.
Lakini ukipima brain yake, inawezekana yuko BBC, inawezekana yuko sijui machaneli gani yale makubwa
Na studio yake.
Nani huyo mchungaji hapo?
makubwa. Sijamtaja jina. Kwa hiyo yaani
Na Bikazo ukijitama.
Wapi vikazo?
huyu ndo kabisa ukipima kichwani anaishi Marekani, hapa yupo kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe chenye matarajio makubwa
Kengele.
Kengele
Kengele
Sawa,
wakati wote.
Marekani.
mtapiga ehe.
Wakati wote ni kiumbe ambacho kinatarajia mambo makubwa.
Makubwa.
Kwa hiyo hata katika ndoa, kabla mtu hajaingia, anakuwa na matarajio makubwa sana kuhusu ndoa yake.
makubwa. Kwa hivyo Cynthia sasa.
Sisi na yeye alikuwa na matarajio makubwa, mbali na kwamba alijua anaolewa na majeruhi ambaye alikuwa ameshajeruhiwa tayari, akahisi kama yeye ndo atakuwa mponyaji wa majeraha.
Mponyaji akuja kuganga jeraha.
Kumbe ndo
Kumbe mfupa uliomshinda fisi wewe binadamu hutauweza.
Binadamu hauwezi.
Kwa hiyo yeye alifikiri labda ataukaanga, ataweka sausage, ataweka nini, lakini mwisho ukamshinda hata yeye mwenyewe.
Bizari nyembamba.
Huku Kenya tunasema kikamramba.
Kwa hiyo na yeye alikuwa na matarajio makubwa.
Naam.
Sasa kitu alichokuja kukutana nacho mle ndani ni tofauti na kile ambacho kilikuwa kwenye mindset yake.
Na mimi nahisi hicho kitu hajatuambia waziwazi, anakijua mwenyewe.
Hajatuambia.
Anamtunzia siri, lakini unajua kuna wamama ambao akidivorce bado ana respect yule mtu ambaye walikana na yuko na watoto nao, na bado atahitaji msaada kutoka kwake.
Ni kweli. Ni kweli. Na ako na watoto naye wawili.
Kwa hiyo akimchafua zaidi anaweza kaharibu kila kitu.
Akimwaga mboga naye amwage ugali.
Ndio maana unaona anaongea huko anapaka rangi, anaongea huko anafunika na gazeti.
Lakini sasa sisi wajua mchunga.
Alikuwa na uzuri wake, ndio maana namfunika kidogo eh.
Ndio mtu duniani hakuna mtu mbaya kabisa kabisa. Ndio maana kuna mtu mmoja nilimbishia akaniambia mume wangu ni ngumu kuishi na mtu. Nikasema no, watu wamefuga nyoka. Nyoka kabisa zinafugwa wanaishi nazo.
Na wanaishi nazo.
Cobra.
wanaishi
Naishi nao kweli.
Watu wamefuga simba wanacheza nazo. Watu wamefuga wanyama wakali. Sembuse binadamu hujamjulia tu. Kuna mahali fuse haijakaa sawa. Ikikaa sawa unaweza ukakaa naye.
Sasa mtazamaji, leo tunataka kujua hizi fuse jamani, tutaziweka vipi zikae sawa, kwa sababu mimi mchungaji leo naisema wazi, huu pacha wangu amenichosha, lakini umeniambia kuna fuse ambazo tunaweza
sasa
Amesema umenichosha maana hujajua kufuga simba. Ni simba bwana. Wewe vipi wewe?
lakini amesema paka nyoka wako. Amesema paka nyoka
Lakini mimi ni simba, mimi si nyoka.
Wewe ni simba ama wanyoka?
Mimi simba. Jua kufuga simba utaishi naye.
Hebu tuendeni mapumzikoni jamani, tunarudi na mengi. Ndio Gumzo la Sato imeanza rasmi. Tupo Tanzania, tupo pia Kenya.
Tupo Kenya pia. Uenda wapi wewe?
Jamani.
Twarudi.
Kamama ulikazima mtaji wewe mwenyewe baba, ukakomaa, ukasema na wewe hangaika na wenzako, wakamfundisha biashara, akawa na duka kubwa hapo mjini, mambo yamemnyokea, akitaka kwenda saruni haombi hela, akitaka kwenda wapi haombi hela, ana fedha. I say, kama kuna mapepo makubwa duniani ni mwanamke asiye na Yesu aliyefanikiwa. Wamama wakifanikiwa ni watu hatari.
Hata kina baba.
Ngoja nikwambie nimependa nani? Ndi.
Enzi zangu nakwambia nikiwa kijana niko hapo tu nyuma ya mchungaji, namuongezea mori.
Na tititi.
Mchungaji, kuna baadhi ya watu ambao wamekuelewa vibaya.
Ndio.
Nilipoweka ile video mtandaoni, akina mama wamesema unatuingilia, kwani hatufai kuwa na pesa, kwani hatufai kufanikiwa. Je, unaona hili ni tatizo moja la kufanya ndoa zisiwe salama za siku hizi?
Unajua nilichokuwa nazungumza hapo, Ni vile unajua vijana wangu wanakata clip.
Naam.
Wanakata, unajua clip zinaitwa punch.
Naam.
Yani ngumi ya uso. Kwa hiyo wanakata kale kakipande ambako katamnyosha mtu hapo hapo.
Atagonga ngumi.
Katanyosha.
Lakini nilikuwa nimetoka mbali. Nimezungumza habari za wababa, nimezungumza habari za wamama. Kwamba kuna baadhi ya wamama ambao wakishafanikiwa wanashindwa kujicontrol.
Oh.
Anashindwa kujicontrol kwamba anasahau hata alikotoka.
Toka.
Kuna clip moja niliongea kwamba kuna wamama wakati mwingine wanapaswa watunziwe picha zao za zamani, ili akianza usumbufu unamkumbusha kidogo jinsi alivyokuwa anasuka matuta, jinsi ambavyo alikuwa anapaka
Oh.
Kabla ya kutoa tint.
sabuni kabla Kwa baada ya mafanikio kuna watu sisi kwetu tunaita ulimbukeni.
Mhm. Mhm.
Ulimbukeni ni mtu ambaye akifanikiwa ghafla anasahau alikotokea.
Anajisahau.
Anaanza kujiona yeye ni Tanzania tunasema matawi ya juu, yani
Mwamba.
Mm.
kwamba yeye yuko juu. Kwa hiyo kuna wamama ambao
Mm.
wanajisahau. Ndio maana hapo nimesema unaweza ukashangaa hata capital yenyewe alipewa na mume wake.
Mume wake.
Mhm.
Lakini baada ya kupata na kufanikiwa anaanza kusema he is not my type.
Mm.
Wakati wametoka wote huko wamehaso, alikuwa type wake wakati ule.
Oh. Alikuwa type wake.
Lakini baada ya kufanikiwa anaanza kuona huyu mume si kitu tena.
Si mume tena.
Anaanza kutamani wanaume wengine.
Aya, na wanaume nao tusikize.
Ya wanaume inakuja.
Aha.
Ningependa hapo hapo Cynthia, je, unaona lile ni tatizo moja pengine
Umsikize Cynthia.
Nitakuuliza swali moja, eh?
lilikukumba?
Mhm.
Nitakuuliza swali moja tu. Uliponijua kama sina, si ulinipenda?
Ndio.
Haya. Napotafuta, natafuta na wewe ama najitafutia mimi mwenyewe?
Tutafuta pamoja.
Sikiliza klipu inasema nimekuazima.
Haya, natafutia familia, eh?
Ndio.
Mm.
Nishapata.
Mm.
We kama the leader of the home, you need to step up.
Mm. Mm.
Mi nishapata. Haya, ukibaki hapa hapa, naona nini?
Oh, kwa hivyo tatizo ni yule mume kupitwa.
Lazima wewe kama
Sio kupitwa.
Kama namuelewa Cynthia.
Unajua kuna ile mke wangu namfahamu.
Naam.
Mhm.
Si ndio nimemuoa?
Mm.
Si ndio tumeanza wote maisha?
Mhm.
Ni kuna wakati nikimuita alikuwa anaitika abe.
Mm.
Saizi anasema nini? Kwa sababu ameshapata
Nini? Mm.
Kahela.
kahela. Wakati ule hata nikisema chai inakuja.
Mm.
Saizi anasema kwani we mikono imekatika? Kwa sababu tayari ana hela.
Mm.
Ana hela.
Yaani zile hela zinamfanya apunguze yale majukumu yake. Ile responsibility yake kwangu anaziacha tu kwa sababu ana hela.
Heshima, kunyenyekea.
Ndio hawa ambao wengine anaamua kwa ajili dada wa kazi.
Mm.
Lakini mchungaji, kuna hoja moja ametoa ya kwamba yeye mke wako ulimpata chini, ukimsaidia kukwea kitia bidii, pia wewe
Lakini mchungaji, ni hela. Naam. Mm.
Ndio.
unafaa kumfata.
Ndio.
Kumfata.
Anasema kuna baadhi ya wanaume hulegea mpaka wanapitwa na mwanamke. Kwani ni makosa kupitwa na mwanamke?
Mhm.
Sisi Biblia tunaamini inasema nitakufanyia msaidizi.
Mm.
Hasa kama msaidizi wangu unafanya hata vizuri kuliko mimi ukaenda, usinidharau sasa, kwa sababu na mimi nimekulift up kutoka down.
Mm.
Sasa ukienda juu uanze kusema kwa nini wewe upandi.
Mm.
Unajua lazima tujue kuna watu wana kipaji cha biashara,
Naam.
Mhm.
isipokuwa anakosa capital, anakosa mtaji.
Mm.
Kuna magari ambayo kuliwasha ndio shida, ila likiwaka hulipati.
Hulipati.
Kwa hiyo ndio unaweza ukashangaa mke wako alikuwa chini,
Ndo wanawake hao.
Mm.
lakini ukimwasha unakuta yeye anafanya biashara zaidi kuliko wewe. Yaani kwa lugha ya sasa wanasema ana nyota ya biashara. Anafanya vizuri kuliko wewe mume. Hasa kule kufanya kwake vizuri kusimfanya aanze kunidharau sasa.
Hapo hapo vikazo, naam, naam, nyanya.
Haya, ngoja kidogo tumsikie nyanya jamani, nyanya ehe. Eh.
Msinipe muda mrefu manake mnanielewa tu.
Mm.
Juzi nilisema mambo ya nyota.
Mhm.
Nikasema hakuna mwanadamu aliyezaliwa hana nyota.
Ndio.
Mm.
Watu katika mitandao wakasema tunamuingilia mchungaji kitawaramba. Hawajui mchungaji Ezekiel nampenda sana. Na anaongelea mambo ya nyota vizuri sana.
Mm. Mm.
Hakuna mwanadamu ambaye hana nyota.
Ndio.
Mm.
Na hata nyinyi wanaume, kuna wale ambao mkifanikiwa mnasahau mabibi zenu.
Ndio. Ndio ugonjwa ule ule.
Mnapanga meza, bia zinajaa, watoto wanalala njaa. Hilo nalo.
Ndio ule, ndio ugonjwa ule ule.
Sasa ukipiga panchi kwa wanawake, ukumbuke teke nalo lipige wanaume.
Piga nyanya, piga.
Ndio maana mimi kwenye
Umesikia? Hizo klipu, yani kukatia klipu, akukatia paka za wanaume. Kwa kipanga nao wanaume wapige panchi yao.
Mpe nyanya kengele, mpe nyanya kengele. Eh.
Sio wanawake tu, wanawake tukiona hapana, piga na wanaume.
Ndio maana juzi Ugwi
Game iende draw.
juzi
Naenda Amerika.
hapo kuna mwanaume mmoja nimekutana naye.
Naam, naam.
Amesema mbona unatuonea sana sisi wanaume? Wamama unagusa kidogo tu.
Mm.
Nikasema kuna wamama walitaka kunipeleka mahakamani.
Ah.
Kwamba unatusema sana. Sasa namsema yupi na
Hapana, wasemi.
Haya. Mimi naomba nimtetee mchungaji kwa kutumia video hii.
namwacha yupi? Mimi na balance.
John Tez, twende nayo. Akina baba shida yao ni nini?
Leo kimeraka baba mtu hapa.
Aha.
Jamani, haya.
Mume mwenye fedha kuishi na mama asiye na hela miaka 2, 5, 6, 7. Lakini ni kibarua mama mwenye fedha kuishi na mwanaume asiye na hela. Vinginevyo mwanaume ukubali kuwa bwege. Ukubali kwamba mimi nitakaa hapa nyumbani kama house boy, sio kama baba wa familia. Ukae kama house boy.
Mwelekezi. Manake hii pia Bikazo atasema inamgonga mama.
Mtamgonga.
Leo tunapiga mapanchi.
Tupe teke la mwanaume.
Lete, lete baba, lete.
Mwanaume akipata mke mnono anatafuta nini? Tupe.
Yaani unaoa mke, nafsi inasema ulianzaje kubeba munene? Sijui na nini. Haya, waliona wembamba nao wanasema nilibeba kembamba, yani ningebeba kama yule. Kwa hiyo unakuta mwanaume huyu anatamani wa mwenzake, wa mwenzake naye anamtamani wa kwake. Yaani kila mmoja nafsi yake haijalizika. Uiambie nafsi yangu, yani huyu mama munene ndio mwenyewe. Uiambie nafsi yangu aka kama mama mwembamba ndio mwenyewe, akipata shida na beba naweka mgongoni tunaenda safari. Uiambie nafsi yangu huyu ndio nilipatia. Yaani ufike mahali ujifariji.
Studio imefurahi sasa. Mchungaji, niko na wewe mchungaji. Niko na wewe, sio na wasiwasi.
Kila mmoja
Sema sasa.
Lakini sasa hilo ni tatizo, tulifanyaje?
kila mmoja akubali, ajikubali. Kwa sababu mimi vile nilivyo mnene na bebeka. Bila wasiwasi wowote.
Lakini wewe sio mnene.
Asante, ndio maana nakupenda.
Kwani unene ni mbaya Bikazo?
Ala.
Mbona unafurahia kwamba wewe si mnene?
Ala.
Unene si hoja jamaa, bora mapenzi.
Haya.
Watu ni wapendane. Watu wameingia katika ndoa, mchungaji na kupatia mada ya kesho ukahubiri. Wameingia katika ndoa na matarajio.
Ndio.
Nilikuwa namtaka yule mume kwa sababu ya lile gari alilonalo. Nilikuwa namtaka yule mume kwa sababu ya handsome wake. Sasa hivi kumwangalia Lofty wewe mwenyewe walegea tu. Lakini ukiingia katika ile ndoa unajua kumbe yule babu ana kifafa. Lakini kabla hajakwambia wewe unasema mume na mimi, maana serikali yangu, babu kuna ushuru. Na lazima tujue.
Kwenye serikali kuna ushuru.
Huyu amesema kuna clip moja mimi ninaye moja paka zaidi. Akasema ya kwamba katika ndoa na katika mchungaji anasema na wafunganisha nyinyi mkawa bibi na bwana. Je, unamkubali huyu kwa shida na raha? Lakini kungegeuzwa miaka ikawa kwanza 5, ukaenda ukaishi naye kwanza.
Iwe
Hakuna angefunga ndoa.
Alafu karudi nione kama utafungishwa ndoa. Ukweli urongo mchungaji?
Ni kweli.
Sikuingizii na kuambilia ukweli. Sasa watu wameingia katika ndoa tukiwa na certificate tayari. Lakini hatujui yale tunaoenda yaogelea.
Tunakutana nayo.
Huyu nyanya alipelekwa na rasilimali na mashine. Alipoenda kule vikamshinda vyote akarudi.
Haya.
Nyayo ujuaje?
Wacha ajitetee mwenyewe nyanya.
Cynthia, hivi sasa wewe umepewa talaka jana,
Sivyo?
Jana ya jana.
utataka tena kuolewa?
Ama ndo basi.
Ndio. Nataka. Why not? But
Utatafuta mume wa aina gani ndo mdumu naye kama ulikuwa unahisi ulikuwa ujikungwapa hapa?
natafuta character. Character. Cause most of the time tunaangalia uhandsome, upesa, how do you look, all those things.
Na microphone kama alivyosema nyanya.
Exactly. But hatuangalii character yake. Hatuangalii ukoo ametoka.
Utajuaje hii karakta?
Anaye kabla hajakuoa hujui.
Utaijuaje kabla ya kuoe?
Utajuaje?
Utaijuaje kabla ya kuoe?
Kuna therapy, kuna mhubiri hapa atakwambia huyu Lofty kidogo namuona hivi na hivi na hivi. Si ndio?
Kwa hivyo Cynthia, uangalii hela.
Akiongelesha yeye atajua.
Hela utaki.
Huangalii tena hela.
Hela hapana, tutatengeneza mbele.
Ndugu yangu, wacha nikwambie. Lakini Lofty, wacha nikwambie.
Nafikiri hoja.
Tutatengeneza hiyo ingine mbele.
Hata shetani mwenyewe alikuwa malaika. Unasikia?
Naam.
Kwa hivyo mume yoyote ambaye anataka, huwezi rushia samaki ndoana hana kivutio bwana. Lakini unapomnasa huwezi mpatia, maana ushamnasa.
Naam. Humpi tena chambo.
Mwanamume utakubaliana na mimi mchungaji ya kwamba mwanamume anapotongoza rasilimali kubwa sana anatumia uongo, kweli urongo. Anatumia urongo ila mnase mwanamke. Lakini mimi kama mimi nimejua mme wangu ni mwembamba, nimejua mme wangu ana kasoro, nitamkubali tu maana ndiye mme wangu. Saa hii amesema vizuri, mwembamba anataka mnono, mnono anataka mwembamba. Urongo. Kila mnono ana staili zake na kila mwembamba ana staili zake.
Shikilia hapo hapo.
Nitakwambia.
Kama mwembamba atambeba mgongoni, mnono mweke kwa wheelbarrow, usukume uende.
Haya, sawa.
Twende kazi.
Wewe.
Bikazo.
Kazo nitakwambia, na wewe mchana yao
Naam, naam.
Niambie ngota.
atakuuliza What kind of a man are you looking for? Unatafuta mume mgani? Wewe kama mwanamke utasema natafuta mwenye ako na kazi hii, anafanya na hivi na hivi.
Umri huu atajitengeneza unavyotaka.
Atatoshea kwa hiyo box yako. Atajitengeneza hapo.
Kwa hivyo makosa ni yenu.
Mimi saa hii nikiulizwa,
Ukutana mtu.
Ehe, nyanya ukiulizwa.
mimi saa hii nikiulizwa nataka mume aliye vipi? Nataka mume ambaye hajaumbika, ni muumbe vizuri.
Ah, asante.
Nakubaliana na wewe Bikazi.
Kile choko
Asante.
Mchungaji.
Asante.
kitakachokiumba tukubaliane nacho.
Mchungaji hapo anakubaliana kweli?
Cynthia,
Mume ambaye hajaumbika muumbe vizuri.
umuumbe mwenyewe.
Mimi sitamuumba.
Nikipata yule ambaye kwa kamili tutatatizana.
Aha. Wasemaje mchungaji?
Lakini yule anajua mimi sina, twende baba. Neema ya Bwana wetu Kristo na mapenzi ya Mungu, amen.
Na akipata.
Msisumbuke kwa jambo lolote lile, ila kwa nini, lakini si kana, lakini mambo ya kana ameni usiku tena, Mungu wangu, baba yangu, vumilia moyo wangu, sitaki mchungaji, nataka raha mimi.
Mnamwamini Mungu ni amini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi sana. Bikazi umekula nini leo? Mchungaji, ni raha.
Ni raha si raha.
Mchungaji, hapa kuna binti Cynthia anaomba msaada, maana alitalakiwa jana ama talaka ilisha jana na anatamani kurudi kwenye ndoa, lakini anajiuliza atafute mume wa aina gani.
Ndio.
Anasema akimwambia anachokitaka yule mume atajilazimisha kuingia kwenye kile kijisanduku. Bikazo anasema atafute ambaye hana chochote, hana lolote, amuumbe mwenyewe. Mpe ushauri.
Unajua kama kuna pointi moja aliongea hapa kungu yangu hapa kwamba binadamu hugeuka, binadamu huchange kulingana na mazingira. Ndio maana kuna watu waliolewa na wanakwaya wazuri, baada ya kuingia kwenye ndoa wakajikuta huyu hata kwaya ameacha, amekuwa cha pombe. Kuna watu walikutwa ni kondoo wazuri, lakini kumbe amepretend tu, alafu baadaye akagundua kumbe ni mbuzi mwaminifu. Kwa hiyo yani ni Mungu tu amsaidie, kwa sababu kuna binti moja aliniambia, mchungaji, mimi natafuta mume ambaye hana shida kabisa. Nikasema mwanaume asiye na shida, nikamwambia kwa mtazamo huo mimi nakushauri uwe padre.
Usioe.
Ufanye kazi tu, kukaa kwenye kitubio, usikize mazambi ya watu, basi usioe kabisa.
Haya.
Kwa sababu kumpata ambaye hana shida kabisa
Naam.
Naam.
hayupo.
Uongo haiko.
Haya, shikilia hapo jamani. Mwelekezi anasema twende mapumzikoni.
Lakini mitandao imechafuka.
Imechafuka leo.
Tukirudi tuangazie, tulikuwa tumeulizaje swali pacha wangu?
Kwa tumuuliza jamani, ni kipi ambacho kinakula ndoa za sasa?
Aha, Mturi Katana anasema I'm enjoying the show kutoka Malindi. Mchungaji Mgogo awe wakuja kila siku, yani awe resident panelist kwa Gumzo la Sato. Ndoa ziko salama, ila wanandoa wapunguze too much expectations kutoka kwa kila mmoja. Jameni, wawe na ukweli.
Ali Manzu mwenyewe anasema jamani, huyu mtalaka anakaa ni mzuri sana. Katalikiwa vipi?
Shehe Ali Ustada, nakuona sana wewe. Tupatane hapo nje ya jamii. Haya, mtazamaji, tutachukua pumziko fupi kidogo, usiondoke, tutarudi katika muda usio mrefu. Hii ni Gumzo La Sato.
La Sato.
Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion?
Smoothness, scent, glow.
Nunua Nice and Lovely Body Lotion. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo, wacha tu.
Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's number one body lotion.
Mommy! What did you put in my shirt?
A toss of lavender and a world of freshness.
Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
Mimi nilienda nikikanyaga watu vile watu hata hawakudhania kama niko uhai. Sasa vile niliamka tu na nikaambia mnisaidie.
The direction is to remove all, and I say without exception, all the markets from immediate road reserves.
Zaidi ya watu 50 wafariki katika ajali ya barabarani Ijumaa usiku huko Londiani, Kericho.
Tutapoteza wateja kwa sababu mtu ataprefer kufanya mambo mengine ama pesa ziende kwa matumizi mengine badala ya kuzileta kwa matumizi ya usafiri.
Wauza mafuta wakaidi agizo la mahakama la kusitisha bei mpya za mafuta na kuwaacha Wakenya na kilio.
Surely, whoever made this decision, I hope you'll reflect, because how can a procedural issue supersede public interest?
Anything Omtatah sio speaker wa National Assembly wala wa Senate. Kwa hivyo yeye kwenda kotini na kusema Senate was not consulted, yeye angekonsultiwa kama nani?
Kenya Kwanza yaipapura mahakama kwa kufunga breki sheria ya fedha mwaka 2023, Raila akiongoza timu yake kuishutumu serikali huko Homa Bay.
Kaangalia nikanifanya sasa.
Na kizaazaa cha mwanamke kutapika panya baada ya kuugua kwa muda huko Ndarugu, kaunti ya Nakuru.
Afrika yote ya kusifu.
Hapa Kenya Yesu twakusifu. This week on Crossover,
mambo yatakuwa yamechemka as we take time to appreciate the cultural diversity in the gospel industry.
Yes, so whether ni Mluo, Mluya, Mkamba, Kikuyu, Kisii, you name it, do send in your request and DJ Caprice will be sure to play them.
So save the date and join us this Sunday from 11:30 to 1 p.m. only on NTV.
Boresha maisha na bima. Je, unajua kwamba life insurance policy, yani bima ya maisha, ni muhimu sana na inasaidia kujilinda na kulinda familia yako yote? Hii ni bima ya muda mrefu, mtu analipwa kwa zaidi ya miaka mingi na inakomaa siku za usoni. Familia yako itapangwa ikiwa chochote kitatokea. Sasa wajua, ujumbe huu umeletwa kwako na IRA, bima bora kwa taifa.
Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion?
Smoothness, scent, glow.
Nunua Nice and Lovely Body Lotion. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo, wacha tu.
Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Kama kawaida, hii ni kengele ya watazamaji ambao wamefurika mitandaoni.
Si kwenye Instagram, si kwenye Twitter, si kwenye Facebook. Jamani, karibuni tena kwenye Gumzo la Sato.
La Sato.
Na leo mada nzito kwenye kikaango ambayo twaikaanga tuone kama tuongeza bizari nyembamba alivyosema mchungaji ama tutapaka rangi, ni je, ndoa za sasa zina shida gani?
Sana.
Ni kipi kilacho ndoa za sasa? Na tumekuuliza swali pale mtandaoni uzungumze nasi, lakini kabla tusome jumbe zako, kuna ujumbe ambao umeingia. Kuna bwana fulani anaitwa Steve akauliza, huyu Cynthia anaachikaje?
Naam.
Na nikaji wamwachaje achaje?
Yaani ukimwangalia hivi mtoto yani. Ehe.
Kule Tanzania wachungaji wanasema hii ni pisikali hii.
Piskali.
Ehe. Sasa Cynthia, turegeshe nyuma kidogo, piga kisengere nyuma.
Okay.
Kati yako na mme wako nani kampa talaka mwenzake?
Nani akamwacha mwingine?
Ukiachwa achika.
Ehe.
Nitasema nilitaka kumwacha, lakini mara mingi kwa ndoa wanawake wanaogopa kutoka.
Aha.
So mi nikamwambia nataka kutoka, lakini alikuwa tayari kunipea talaka. Nikamwambia sawa. Mali una watoto, ukiambiwa sikutaki unakubali. Ndio maana
Mara nyingi
mara nyingi watu wanagombana,
Naam.
pigana, wanaumizana.
wanapigana. Ukiambiwa na mtu sikutaki, kubali. Sikutaki na sawa. Utanipa talaka kama nikupe talaka nitakupa sawa. Because pia talaka inahitaji pesa.
Fedha. Ama aliona dalili, labda aliona dalili kwamba humtaki, ataka kumwacha.
Naam, lakini
Unajua ukisinywa na mtu umesinywa. Akasema huyu kabla niambie hanitaki, nampa mimi talaka kwanza.
Alafu pia hii sikutaki sikutaki ilikuwa ni sikutaki ya siku moja, ukaamua kukusanya virago.
Sikutaki ya miaka 5.
Miaka 5.
Kwa hivyo ulikuwa unavumilia.
Sikutaki ya miaka 5 yenye unapata mtoto ndani ya ndoa lakini hamtakani. Unafikiria nikipata mtoto mwingine ndoa itakaa. Unapata mtoto hamsaidiani, unaongeza mwingine wa pili.
Unaongeza wa pili.
Ukifikiria nikipata huyu mtoto labda ndoa itakuwa sawa.
Labda. Naam.
Mchungaji, tatizo liko wapi hapa?
Ndio ile ambayo nilitaka kueleza yale mambo matatu yanayofanya ndoa nyingi ziingie kwenye shida.
Naam.
Tumetamka tu la kwanza kwamba ni matarajio makubwa ambayo watu wanatarajia.
Aha.
Unajua, kabla mtu hajaingia kwenye ndoa anakuwa amemuumba mwenzake wa kuishi naye kwenye mawazo kwamba atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi.
Aha.
Hasa unafika mle ndani unakutana na kitu tofauti kabisa. Unaona? Na kuchomoka ndio inakuwa shida. Ndio unakuta ndio kama alivyosema wengine mpaka wanauana. Lakini tatizo kubwa ni hilo, matarajio makubwa kwa mwenzako.
Aha.
Unatarajia kwamba nitapata mtu ataniheshimu, nitampata mtu ambaye atakuwa wazi, nitampata mtu ambaye hivi.
Mwanamke atanyenyekea.
Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na matarajio, mwanaume ana matarajio, mwanamke ana matarajio.
Aha.
Hasa mnapokutana watu ambao mko tofauti, ndio shida inaanzia hapo.
Inakuwa balaa. Aha. La kwanza hilo.
Unaona? Hilo ndio la kwanza.
La pili.
La pili ambalo linasababisha, mwanadamu ni kiumbe ambacho kinataka uhuru. Yaani mtu asikudanganye. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kinataka uhuru.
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 Bahati mbaya sana, mimi ningetamani niwe huru, ila mke wangu asiwe huru kama mimi nilivyo. Au yeye awe huru ila mimi nisiwe huru.
Ndio matakwa yake pia yeye.
Ndio maana unakuta kuna falsafa fulani tunasema mwanadamu anatamani kuishi na watu walio sahihi hata kama yeye hayuko sahihi.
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 Yaani wewe uwe sahihi wakati yeye hayuko sahihi.
Sahihi.
Ndio maana unakuta mara nyingi mwanaume kama sio mwaminifu, yeye awe na mipango ya kando, lakini mke wake awe kwenye hotpot. Yaani mke wake atulie, yeye ndio awe na anatangatanga huko.
Na anatangatanga.
Kwa hiyo anataka mtu sahihi.
Anachepuka chepuka huko.
Kwa hivyo mchungaji unasema kwamba akitangatanga pia mimi nikatange.
Ehe.
Hapana.
Mchungaji hajasema hivyo. Niko nasimama na mchungaji.
Tunasema mwanadamu anataka kuishi na watu walio sahihi hata kama yeye hayuko sahihi. Unaona? Kwa hiyo
Pacha wangu umekanyaga waya hapo.
huyu anataka kufunguliwa geti. Hatufungui geti. Tunasema tulia na uaminifu wako.
Nazungumza kwa niaba ya Wakenya.
Kwa hiyo ni jambo la pili kwamba mwanadamu anataka uhuru, freedom.
Najua.
Naam.
Kwa akibanwa banwa anatafuta pa kutokea. Kwa mwanaume mwenyewe ukimbana anasema mwanamke ananipanda kichwani, sijui kwa nini sina. Lakini kumbe juzi nilikuwa nafundisha mahali nasema ukioa mwanamke mwenye akili uwe tayari kuulizwa maswali.
Aha.
Atahoji mapato, atahoji matumizi, usiseme yani hata ukiwa mahali.
Atahoji kutoka kwako.
Ndio maana tunasema wakati mwingine uwe na simu ambayo ina uwezo wa kupiga picha WhatsApp. Mwanamke mwenye akili atahoji uko wapi? Unasema niko kwenye kikao, anasema nitumie picha. Usiseme hii yani ya kunifuatilia.
Kosa ni lako, ulioa mwenye akili. Ungeoa mtu wa ushago huko ambaye hakwenda shule, hakuna nini, hakuhoji. Lakini ukioa mtu mwenye akili utatoa hesabu. Unaona? Kwa hiyo hii ndio inaleta watu wengi hawataki kuminywa uhuru wao.
Hilo ni la pili,
La
Hilo ni la
uhuru.
tatu.
pili.
La tatu.
Lakini la tatu, kitu ambacho wakati mwingine kina nani, unajua kinachofanya watu watulie ni hofu ya Mungu ndani. Hasa watu wakiacha ibada, wakiacha kumcha Mungu, katikati yao adui akatawala, hiyo ndoa itakuwa uwanja wa fujo.
Kweli.
Aha.
Lakini roho wa Mungu na nguvu ya Mungu ikiwa ndani yenu inawapa. Kuna lugha moja nasema, kila ndoa ukiona ina survive, kuna mmoja mwenye akili anayeifanya isurvive.
Aha. Naam.
Mkikutana wote saa 10 kasoro, ndio hii inayotokea sasa, matalaka inapeana.
Naam.
Lakini kama mmoja, yani inamaanisha
Saa 10 kasoro unamaanisha nini hapo mchungaji?
Imechepuka.
yani akili yake wote ziko
Haijafika kamili.
wote mna nani hapo. Kwa unakuta awepo mmoja mwenye kushuka ambaye ataiona kama mjinga, lakini maisha yaende.
Aha.
Lakini wote mkikutana wajuaji watupu, amfiki.
Haitawezekana.
Unaona, unakuta huyo
Kwa hivyo hoja yako ya tatu ni kumaanisha lazima mmoja ajifanye mjinga kidogo, ama unamaanisha nini?
yani hoja yangu ni kwamba hofu ya Mungu itawale pale ndani.
Aha.
Itakuwa rahisi hata kushuka kunini, hata mtu ukikosa unaliona kosa lako. Wanafalsafa wanasema mwenye akili timamu hugundua makosa yake.
Ah.
Lakini kama akili haziko sawa, ndio maana wanasema
Lakini mchungaji, mimi niko na swali. Kuna hili swali ambalo Cynthia ameligusia na pia liko katika ndoa nyingi. Nafika mahali ambapo tunajihisi tu silazimishane. Sasa kilitokea nini hapa katikati? Ulavidavi umeenda wapi jamani? Ambapo sasa nakuona hivi hata sisikii lolote. Tusilazimishane.
Nilikuwa nafundisha leo asubuhi, kwenye ndoa lazima watu wajue kuna vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ni kile ambacho pendo linakuwa kwenye piki. Yaani mnapendana kiasi kwamba usipomwona mwenzio unaugua. Usipoona mwenzio huwezi kula. Yaani uking'ata apple unataka naye ang'ate. Chakula mnachaguliana nani za nyama, chukua hii, chukua hii, mnabishana pale sukuma, mnasukuma. Yaani pendo liko kwenye piki, mnashikana, mna
Piki.
Megusa watu.
nini, mko sawa.
Hamjali watu wanawaangalia.
Yaani hiyo mnakuwa kama machizi fulani hivi. Lakini kuna wakati lazima ujue pendo lita drop.
Part 2.
For worse.
Hiyo ndio part 2 sasa.
Litashuka huku chini.
Better for us.
Ndo hapo watu
For better, for worse. For worse hapo ndio unatoroka.
ndo hapo watu wanapeana talaka, wanafanyaje?
Haya.
Lakini kuna kipindi hilo pendo pia cycle itarudi tena. Nataka nikwambie hawa,
Lapandishwa na nini pale juu?
For better Mungu.
yani ni system tu ndio iko hivyo. Kwa mfano huyu si wametarakiana. Sasa hivi si pendo liko chini. Lakini nataka kwambia kuna kipindi litarudi.
Atamtamani.
Alafu huyu saa hizi usikatae. Huyu ataanza kumtext kwamba kwa hiyo ndio umenizira kabisa. Kwa hiyo ndio makasiriko. Na yeye anatoka kwa hiyo unikumbuki.
Kidogo ngumu.
Kuna wakati wataanza kupelekana hoteli kwa siri. Haya.
Ah!
Wakati liko kwenye piki.
Wanasema wanaenda kuzungumzia masuala ya watoto.
Nimekataa. Nimekataa.
Wanasema mtoto ana shida.
Nyanya wasemaje?
Nimekataa.
Nyanya wasemaje?
Kwa sasa hivi huwezi kusema.
Haizi kubali.
Nimekataa.
Hawezi maana liko chini.
Oh, liko chini pale. Tungoje li.
Nirudi.
Litakapofika pale juu, mbona atamtafuta?
Ndio maana unaambiwa
Nyanya wasemaje?
Tujaribu nyingine basi.
pendo, ndio maana unaambiwa pendo usilichezee.
Eh?
Pendo usilichezee.
Wakati tumependana, tuko wapya katika mapenzi. Hata mme wangu akikohoa sisikii lolote. Akitoa hewa nasema inanuka marashi. Akiniwekea mguu nasema nimefika ndani ya ndege. Lakini pendo likififia, tukija tukizoeana, sasa
Likidrop.
Akitoa hewa.
akitoa hewa unanivumbiza, utanitapisha wewe, sijui ulitoka wapi, sijui kwanza umekula nini.
Unaanza kuona kasoro hata ya kutafuna chakula.
Akikuwekea mguu uondoe mguu kabla sijakufanda ngumi. Akikuongelesha neno kwanza ni kama hujapiga mswaki, lakini pale kwanza maneno yalikuwa mazuri. Lakini hata hapo katika hayo yote ya kunuka mguu, ya kufanya nini, huja yakapikwa, yakasukwa, yakarudi, yakaja akawa mapya tena.
Yanapikwaje nyanya?
Ndio maana unaambiwa penzi usilichezee, usilipize ubaya kwa ubaya.
Nyanya kuna kwingine unapika lakini haipikiki.
Nilisema kitu moja.
Nyanya mimi nakubaliana naye, weza pika.
Unaambiwa ukikosana,
Leo tuonyeshe.
Kwengine unapika haipikiki.
kwambie, ukikosana na mumeo, nitakupa jibu la mumeo na uache ukware.
Nasikiza.
Ukikosana na mumeo usiweke makosa tayari
Hebu mwache Cynthia.
Si
ukayalimbukiza yote. Kumbuka japo zuri moja alilokufanyia mwana wenyewe.
Kadzo, sijasema simpendi.
Unasikia? Wewe utasema, msikia?
Msikize mjukuu wako kidogo. Mpe dakika moja mjukuu.
Sijasema simpendi. Nimesema ndoa Iliisha.
Ehe.
Unasikia?
Sikusema simpendi.
Huyu
Na nikasema
Ngoja kidogo Bikazo.
Mhm.
upendo ni moja ya wapo.
yes.
A drop in the ocean.
Ehe.
Kweli
Ninampenda, ni mtu nimeishi naye miaka 8,
Lakini
Eh.
nampenda sana.
tusilazimishane.
Hadi sasa wampenda kwani
lakini hakuna
Lakini kuna 1 2 3
Cynthia?
3.
4
Mbona ya
Eh.
Yes.
enye sikuweza.
kuuma wewe?
Ambapo yes.
Naweza kuwa napenda Frida lakini siwezi ishi naye. Naweza kuwa nakupenda
Ni kweli.
Eh.
lakini siwezi kaa nawe.
Eh.
Ni kweli.
Unaelewa?
Mhm.
So mapenzi is moja tu ya mambo.
Kwa hivyo Bikazo anasema ukipewa muda unaweza lipika tena live.
Lakini kulingana na
Hakuna.
Ishaungua hii.
Lishaungua.
Nishaungua.
Kwa sasa huyu kumuuliza hayo
Sababu upendo
Eh. Ni kumuonea.
hawezi jibu kumuonea.
kwa sababu ndio ametoka ambayo.
Haya basi tuambieni jamani, yapikwa vipi kwa sababu tuko na dakika
ni moja tu.
Bikazo lapikwa vipi kabla
2.
Ngoja nikwambie, hakuna mwanadamu ambaye ako kamili hapa duniani.
mchungaji amalizie? Eh.
Pengine Mwenyezi Mungu peke yake.
Eh.
Na ukitaka yule mume mzuri, mume ambaye hana matatizo, mume ambaye ukimuita ataitikia, pewa maiti ukae nayo.
Ah.
Yenye haiongei, ukipiga kofi imenyamaza, ukisukuma inaenda, hivyo ndo mnataka.
Mimi nafikiri unanisaidia kumbe unaniingiza kwenye kaburi.
Lakini lazima, ngoja nikwambie Lofty, wewe ulilelewa kwenu, mimi nikalelewa kwetu.
Eh. Eh. Eh.
Kuna mambo yalifanyika kwetu, mimi siyajua, huyajui.
Aya.
Hata majina tuliopewa, kuna majina ambayo si mazuri.
Eh. Hapo hapo Bikazo, naambua muda umeisha, sekunde 30 kumalizia.
Sekunde moja ehe.
Wasemaje? Maanake watu wanakutazama, wengine wameanza kutuma jumbe fupi, mimi nimechoka na hizi jumbe,
Na lazima tumalize na
Yoyote.
hata sitaki kuzisoma, sijui wengine
wimbo.
Mimi ndo nakatisha keki, mchungaji anafungisha ndoa yake.
wanasema nini. Nataka ujibu mwenyewe. Eh?
Nasema before uoleke, because amesema ulizaliwa kwingine,
Ehe. Naam.
Yes.
ukazaliwa kwingine.
Eh.
Zingatia hayo.
Ehe.
Mapenzi ni ndogo sana.
Eh.
Santa.
Zingatia hiyo ingine yote.
Hizi jumbe niachane nazo kwa hivyo, hizi jumbe
Wachana mapenzi.
Achana nazo.
Achana nazo.
Wachana zingine.
Hii misuti misuti achana nayo.
Eh. Ah.
Ashampata babu yangu miaka 70, achana naye.
Aya sawa.
Haya.
Mchungaji.
Naam.
Mchungaji.
Eh.
Sekunde 2.
Mimi nasema watu wanapoingia kwenye ndoa wajue kama walivyosema dada yangu hapa kwamba unaenda kukutana na kiumbe ambacho kililelewa mazingira mengine na wewe mengine.
Leo tuko mimi na wewe.
Kuna clip moja huwa nafundisha, kuna wale waliokulia maisha ya kijeshi jeshi,
Eh, eh.
Yes.
kuna wale wa nyanya nyanya.
Pigwa teke.
Sasa mkikutana hapo ndani lazima moto uwake. Kwa hiyo mkifika somana, alafu mvumiliane kwa kila mmoja na mapungufu yake na mazuri yake.
Ndio hiyo.
Mfike mahali mjue kabisa kwamba huwezi kumpata aliye perfect. Kwa sababu hata huyu binti yangu si amesema ataolewa.
Eh.
Lakini kwa vyovyote vile hawezi kumpata bikira, hawezi kumpata ambaye kijana special.
Kuna.
Eh.
Lazima atamkuta aliyepata matatizo mahali.
Eh.
Kwa hiyo na yeye wajaribu kuona kama hii we can make it au namna gani.
Namna gani? Eh.
Lakini nimwambie tu watu, ukikutana na mtu wa pili ujue kabisa kwamba hatakuwa perfect.
Eh.
Atakuwa na mapungufu yake, lakini uwe na uwezo wa kubebana naye.
Naam. Mchungaji, tukimalizia, najua umesikia sifa nyingi sana za wanaume wa Kenya kule Tanzania, hata mabinti wanasema wanaume wa Kenya hawaeleweki, viherehere, hawajui mapenzi.
Kweli.
Hebu wapatie neno moja tukimalizia, unawaambiaje?
Sijajua hilo lakini wanaume wa Kenya mbona wako vizuri tu, isipokuwa tu ni kwamba pia wadada wa Kenya wanataka freedom kubwa zaidi.
Mchungaji unaniruka hapo.
Ndio.
Ah, kumbe ujumbe ni wa wadada, wape sasa.
Mwelekezi, kwani leo hatuna wimbo jamani? Hatutaki nyimbo kama hii.
Wacha mchungaji amalizie kwa sekunde 10, ujumbe kwa wadada wa Kenya.
Wadada wa Kenya yani wanataka freedom kubwa sana kiasi kwamba wanaume wengi wa Kenya wanashindwa hiyo.
Ehe.
Kwa hiyo wanaume wengi wa Kenya, ndio maana hata wanaume wengi wa Kenya wakienda Marekani, Uingereza wanapata tabu sana.
Naam. Ehe.
Sikule wanakutana na agenda equality. Kwa iko yani kila mtu ana uwezo wa kuwa sawa.
Kuwa sawa.
Wanapata tabu kwa sababu sisi wanaume tuna kale ka
Tuweza watengenezea kipindi wewe na mchungaji kwa sababu naona wamuhonga.
Lakini anaongea kweli.
Sasa Cynthia ameomba wimbo wa kumalizia maana dakika zimeisha.
Anaongea kweli.
Mwelekezi.
Huo wimbo anasema ni wimbo wa Lava Lava. Anasema sasa hivi anaomba kupendwa tu na mamake. Lakini tunasema asante sana mchungaji kwa kufika kutoka Tanzania, mchungaji Daniel Mgogo
Au uongo mbona?
Naam.
pamoja na B Kazo ambaye ni mshauri na kungwi wetu. Mimi naitwa Lofty Matambo.
Naam. Nami siku zote jamani niite Frida Mwaka nitaitika.
Asante sana Cynthia, twakuombea Mungu akupe mume wa kisawasawa wa kutoshana wewe. Ukimshika guu ni guu, kono ni kono, au sio?
Wrong. Wrong.
Lakini wimbo wako ndio huu Cynthia.
Asante.
This week on Twende, we visit the ending of one of Kenya's biggest rivers. We see how people are coping with bad roads. I get real close to a Somali giraffe.
Na unajua ni kama imeumwa na simba.
And I go swimming in Lake Bogo.
Blue Band peanut butter, made with 100% pure peanuts and a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with Blue Band peanut butter. Available in 200 grams, 400 grams, and 800 grams. Buy a pack today.
Afrika yote ya kusifu.
Hapa Kenya Yesu twakusifu.
Wasomali.
This week on Crossover,
Mambo yatakuwa yamechemka as we take time to appreciate the cultural diversity in the gospel industry.